Katika magazeti yame maintain heshima yake, Daily News imefanya. Ukiangalia aina ya habari zinazotoka, wasomaji wake, ukienda mitaani huko, ukikutana na mabalozi wanazungumza juu ya gazeti lenu. Kwa hiyo umefanya kazi nzuri, na najua tumepitia milima na mabonde kadhaa, lakini ili mradi tumevuka na bado tupo na tuna heshima yetu, basi tumekuja kuungana na waliopo tuone namna ya kutoka tulipo tuende mbele zaidi. Matumaini yangu tutashirikiana pamoja tuone namna tunatoka hapa tunapiga hatua nyingine mbele zaidi, na hiyo ndio nia yetu. Kwa hiyo hata kuja tumekuja ili tuone namna ambapo kwa pamoja tutafanya. Iko kazi imefanyika kwa kipindi kilichopita, sisi tutakuja kujenga matofali na kuboresha kile kilichofanyika. Najua yako mageuzi mbalimbali yalikuwa yakiendelea. Kazi yangu ni kuyaongezea kasi mageuzi hayo, ikiwemo kuona namna hawa ambao wameendelea kutupa heshima, tunaangalia maslahi yao na kuboresha mazingira yao ya kazi. Maana nyinyi maslahi yenu na mazingira yenu yakiboreka, manake na kazi zitaendelea kutoka nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nimekuja kuwashukuru kwa kazi mnayofanya na kuhakikishia yako maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais kuviangalia vyombo hivi viwili, nyinyi pamoja na TBC, na kuona namna bora ya kuvifanya hivi vyombo viwe na uchumi mkubwa zaidi. Vikiwa na uchumi mkubwa, basi tunaamini kwamba kazi itakwenda vizuri. Lakini pia mmeendelea kuwa chuo cha kuwatengeneza watu wengi sana hapa. Katibu mkuu ametengenezwa hapa, si ndio?
Safi kabisa.
Sasa kama yeye ametengenezwa hapa, tunategemea na wengine watengenezwe kutoka hapa.
Sawa sawa.
Na wengine tuwapeleke kwenye sekta zingine. Tumeanza kuona wanahabari wanatoka kwenye media binafsi wanaenda serikalini na maeneo mengine. Nadhani jicho la kwanza liwe hapa. Kwa hiyo kidogo tutabadilisha uwiano. Na katibu mkuu, mimi naweka shingo yangu, mimi na wewe tubadilishe uwiano.
Sawa sawa.
Tuwaondoe watu hapa waende serikalini, tutengeneze na wengine.
Sawa.
Hapa paendelee kuwa chuo cha kuwatengeneza watu wanaotoka hapa wanakwenda kwenye media binafsi, lakini wanaotoka hapa wanaenda kwenye sekta mbalimbali za serikali. Hawa watu ambao wanafanya kazi hii nzuri, si vibaya tukiwapa kazi zingine nzuri zaidi za kufanya. Atoke juani kidogo aende kivulini kidogo, si ndio?
Ninaamini kabisa kwa uwezo ambao Mheshimiwa Waziri, uwezo ambao uko hapa TSN, Daily News, HabariLeo, na sasa hivi kuna uwezo mkubwa ambao unajengwa vile vile kupitia Daily News Digital. Hii itakuwa kampuni kubwa lakini kali katika Afrika Mashariki na Kati. Huu ndio mtazamo ambao tunao, na kama ambavyo tumezungumza pia huko nyuma, tunataka tufanye uwekezaji mkubwa ndani ya nchi yetu, lakini vile vile nje ya nchi yetu. Mimi ningefurahi sana Mheshimiwa Waziri, ile lengo letu la kuwa na bureaus katika nchi zinazotuzunguka litokee katika kipindi chetu. Kwa hiyo tunaomba support yenu, tunaomba commitment, weledi, ili tuhakikishe kwamba tunapoweka haya malengo tunayafikia, lakini vile vile kila mmoja aweze kuwa na confidence kwamba hiki tunataka kukifanya kweli tuta achieve products nzuri.